Kitu gani kilikupelekea mpaka ukachukua maamuzi magumu kwamba baba ndio upendi, lakini mimi naenda? Haijalishi haifanyeje, labda ilikuchukuliaje kwa mazingira ya nyumbani, ukizingatia unakaa nyumbani na unaenda unafanya kazi ya sanaa, lakini unarudi naenda kulala tena kwa mzee. Sasa hapa nifanyeje? Au ulitumia mwenzetu mbinu gani mbadala?
Hapana, mimi nyumbani kwetu nilitoka toka niko mdogo sana.
Mm.
Nilijitegemea, niliweza kujitegemea tangu niko mdogo. Nilipomaliza shule tu, nilikuja Dar es Salaam, nina ndugu zangu lakini nilianza kujitegemea.
Mm.
Kwa hiyo nafanya kazi ya sanaa, sio kwamba narudi nyumbani. Hapana, wazazi wangu wako Moshi mbali huko. Kwa hiyo ina maana kujua kwangu anafanya sanaa ni mimi kuwapa taarifa.
Ah, okay. Mm.
Baba mimi nafanya kitu fulani. Kwa hiyo ananikataza lakini nasema kwanza yuko mbali huko.
Mm.
Hata nikimwambia sifanyi, atajuaje sifanyi? Mimi nafanya, si ndio?
Mm.
Alikuwa ni support kabisa, lakini juzi juzi alinipigia simu akaniambia, bwana, kama nimekuona hivi, unaweza kuwa star star hivi, nimekuona bwana. Nikamwambia, baba utakuwa unanifananisha. Ni wewe, ni wewe kabisa. Ngoja niingie YouTube nikuangalie vizuri. Nikaona kumbe mzazi anakukataza usifanye kitu, lakini kumbe akiona umefanya na kikampendeza, anakusapoti kimya kimya bila wewe kujua kwamba anakusapoti.
Mm.
Kwa sababu kuniambia kwamba nimekuona huko anafurahi, na maana ananipa moyo, kumbe kitu nilichofanya babangu kakipenda.
Ni kizuri. Mm.
Ehe.
Katika kujitegemea hapo, unajua mtoto wa kike kujitegemea, eh? Afu umesema ukiwa na umri mdogo. Yaani yeye kwa mzazi yeye kama baba, afu sasa hivi hasapoti kazi zako za sanaa. Ilimchukuliaje yani? Alikuruhusu? Yani ilikuwaje kwaje mpaka ukawa ukajitegemea wewe kama wewe kwa umri mdogo?
Ni mimi, yani automatically mimi napenda sana maisha ya amani. Yani sipendi kukaa sehemu ambayo itanikosesha raha. Kwa mfano hapa nyumbani, kwanza kitu cha kwanza kama kitu sipendi kama kulimitiwa.
Mm.
Japo ni wazazi wangu, lakini sipendi kitu kulimitiwa. Hata nikisema sasa hivi niende nyumbani, sikai siku mbili siku tatu, kwa sababu sipendi. Unarudi unapangiwa muda, unatoka unaulizwa sijui ulikuwa wapi. Mimi ni mtoto wa kike, umeona? Kwa hata kama ukinichunga, ukiniuliza natoka wapi, hata kama nimetoka sehemu ambayo huijui, siwezi kukwambia na ndipo nimetoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilitoka nyumbani nikiwa mdogo na miaka kama 16 hivi, nilitoka nyumbani.
Mm. Yaani ulikuwa yani upo hata kwenye sheria za Tanzania bado, kwa sababu inatakiwa 18 hapo ndio mtu uwe uanze kujitegemea.
Bado unaitwa mtoto kabisa. Mm.
Yeah, nilikuwa bado mdogo, nilitoka nyumbani, mdogo sana, mdogo.
Mm.
Na nilitoka nyumbani kutokana tu na matatizo ya nyumbani, wazazi, baba ambao ndo nipo naye na hapendi kazi yangu, sio baba yangu mzazi, yani ni baba mlezi ambao alinilea.
Mm.
Kwa hiyo sometimes naweza nikaona iko sawa, sometimes naona kama haiko sawa. Kwa hiyo ili kuwa naye sawa ni kuishi naye mbali. Alafu unajua ukiishi na mtu mbali anakumiss.
Mm.
Yeah.
Mm, yeah.
Kwa hiyo mimi nilitoka nyumbani mdogo, nikawa naishi huku, japo walinitafuta na sikutoka kwamba eti niliaga. No. Nilitoka tu ile kama nakuja yani kibati. Kwa
Sijui tu pressure alopata mama. Simsemei baba.
Mm.
Pressure alopata mama.
Mama
mamangu alivumilia kwa sababu nilikaa kwanzia miaka 16. Nilikutana na watu, alafu namshukuru Mungu nina bahati ya kukutana na watu ambao wanatokea kunipenda sana. Na watu ambao nakutana nao wanakuwa labda wamenizidi umri. Kwa hiyo wananishauri kufanya vitu ambavyo vina akili. Yaani sipati marafiki ambao watanishauri labda tukanywe pombe, twende disco, twende wapi, hapana. Napata watu wazima ambao wananishauri. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu nilipofika tu Dar es Salaam, nina ndugu zangu lakini sikuenda kwao. Nilikaa tu kama mtoto wa mtaani, kama machokorao naona kule naomba omba hela. Nilikaa kama hivyo. Nikaja tu nikampata mama mmoja ni mchungaji, maana familia yetu ya kilokole. Kwa hiyo nikatumbukia kwa wachungaji tena, na wakati kule nimewakimbia wachungaji.
au ina hiyo roho inataka urudi kule kule kuimba nyimbo za kina Rose Muhando.
Mimi nahisi ni maombi ya mama.
Kwa hiyo mama alinipokea nikawa naishi kwake. Mamangu amekuja kujua, yani amekuja kunipata, yani akawa na amani baada ya kutimiza miaka 20. Kutoka kwenye miaka 16.
Miaka 4
Okay.
Miaka 20. Na tena hapo kashanitafuta, yani kashachoka kutafuta, kabidi ya relax.
najaribu kuvaa viatu vya mama,
Siku hiyo mimi ndo nikatoka, nikaenda nyumbani.
yaani tunasema tunamwachia Mungu.
Nikaenda nyumbani, mama hakuniamini kwamba ni mimi kweli nimerudi. Hakurudi kwangu sio kwamba eti nirudi nikae, hapana. Mimi nimerudi nikaa siku ya kwanza ya pili nikamwambia mimi naondoka. Na hayo ndo maisha yangu mpaka sasa. Siwezi kwenda nyumbani nikakaa siku 5, hapana, siku 2 3 naondoka.
Na hiyo tu ni kwa sababu upendi kulimitiwa.
Kulimitiwa,
Okay, lakini
Yes.
sipendi.
pia upendi, lakini unatuonesha effort kwa sababu kuna mwingine anaweza akatoka tu hivyo, lakini unakuta bado akienda akirudi bado yuko pale pale, hatuoni akimove on wala akipiga hatua, hatuoni chochote yani.
Mm.
Lakini kwa hivyo hata mzazi unamtia moyo kwamba anaona kuna chochote kitu ambacho kweli mwanangu hajataka kukaa hapa.